Imekuwa wiki mbili za wasiwasi, uchungu na wakati mwingine kukosa matumaini kwa wazazi wa watoto hao 25. Inadaiwa kuwa wazazi hao kwa imani waliokuwa nayo kwa shirika moja lililodai kuwa lisilo la kiserikali, waliwapeleka watoto wao kwenye shirika hilo kwa ahadi kuwa watoto wao wangepata masomo bora jijini Nairobi, jambo ambalo halikutimia. Kupatikana kwao kukiwa nafuu kwa wazazi baada ya kulipa ada ya shilingi 3,000 pekee. Kinyume na ahadi walizopewa, uchunguzi wa jinai uliofanywa na idara ya watoto mjini Nyeri ukiongozwa na Kungu Mwaniki umedhihirisha kwamba mazingira ambamo watoto hawa walikuwa wakiishi yalikuwa duni mno na hakukuwa na dalili yoyote iliyoonyesha kwamba mafunzo yalikuwa yanaendelea.
So we must prepare the grounds. We must find out how the homesteads are, whether they are ready to receive the children, whether they also need some counseling. By the way, one of the roles of the Department of Children's Services is to counsel families.
Hata hivyo, polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini iwapo watoto hao walidhulumiwa kwa njia yoyote walipokuwa wametekwa nyara. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.